Kufanya uamuzi? Eh? Mujibu na nguvu kidogo. Umekunywa chai. Ni nani? Lord. Lord referring as a, hiyo jina Lord ni Mungu. Lakini si hata Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. According to chapter 5, mwenye alikuwa anafaa kufanya uamuzi ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Number 7 inasema to complete the sentence below. Inasema I'm telling you the truth. Those who hear my word and believe who sent me, tafanya nini? Tusome katika kitabu cha John chapter number 5 verse number 24. Hebu tusome sisi zote ndio tuone hiyo swali venye swali inauliza hivi. I'm telling you the truth. Those who hear my word and believe who sent me, dash, they will not be dash, but have already passed dash. It will be complete. Bwana asifiwe. Nani atatusomea? Amen. Wacha upewe mic Ruguru.
Matthew 5:24, it says, "Truly, truly, I say to you, he who hears my word and believes him who sent me has eternal life. He does not come into judgment, but he passed from death to life."
Amen. Tupigie Ruguru makofi. Kwa hivyo answer iko hapo, tumeisoma. Bwana asifiwe. Number 8, just as the Father himself, the source of life, in the same way, Dutch. Hiyo answer iko bado hapo chini. 26. He do what? Just as the Father himself, the source of life, in the same way he gave. Hiyo ndio answer, lakini mnasoma pole pole. Bwana asifiwe. He gave the Son for him also to have life. Bwana asifiwe. Number 8, sorry, number 9. Do not be surprised at this time. As the time is coming when all dead will hear my voice and do what? 20 what? 28. And also they will rise from death to life. Ndio? Bwana asifiwe. Question number 10 ilikuwa inauliza, and those who has done evil will rise, or they will resurrect from what? To judgment. Bwana asifiwe. When the Jews started persecuting Jesus because of healing on Sabbath, in his defense, Jesus said what? Yesu alisema nini? Yesu alisema nini?
Tuangalie katika mstari wa ngapi? 17. Hebu tusome 17. Inasema aje?
But Jesus answered, my Father is still working. But Jesus answered them, my Father is working still, and I'm working.
Kwa hivyo Yesu aliwaambia yeye hufanya kulingana na vile baba yake anafanya nini? Anafanya. Na hiyo ndio ilikuwa answer. Aya, tuingie chapter 6. Nataka tuende haraka haraka ndiposa hata masaa yetu inasonga, lakini kuna mahali nilikuwa nataka tuguze kidogo about fivefold ministry. Kwa hivyo chapter 6, swali ya kwanza inauliza, which disciples was asked by Jesus where he will buy food to feed all these people? Ni nani aliulizwa? Yeah? Chapter number 6 verse number 5. Tusome, Rogoro tusomee.
Philip,
Chapter number 6, John chapter 6 verse number 5. No, verse number 5, yeah.
the disciple that was asked by Jesus.
Jesus soon saw a huge crowd of people coming to look for him. Turning to Philip. Kwa hivyo nani aliulizwa?
Philip,
Bwana asifiwe. Aliuliza Philip. Number 2, which disciples identified small boys who had 5 loaves and 2 fish? Ni nani? Number 8. Alikuwa ni Andrew.
Andrew.
Aya, question number 3. After they have eaten, into bracket loaves and fish, what did they say secretly? Walisema nini? Chapter 6. Aya, tuangalie verse number 14. Verse number 14. Walisema nini? Bwana asifiwe. Si utusomee hapo Rogoro.
When the people saw the sign which he had done, they said, this is indeed the prophet who is to come into the world.
Bwana asifiwe. Walisema huyo ndiye nabii wa ukweli, the true prophet who has to come to the world.
The world.
Bwana asifiwe. Aya. Question number 4. What did they want to make Jesus by force? Walikuwa wanataka kumfanya Yesu akuwe nini kwao? Bwana asifiwe.
Verse 15, perceiving then that they were about to come and take him by force to make him king.
Bwana asifiwe. Walikuwa wanataka kumfanya mfalme by force. Number 5, what is the theme of this chapter? Hiyo si hata wewe ukiulizwa unaweza sema ilikuwa ni theme gani? Bwana asifiwe. Ilikuwa ni theme gani kulingana na chapter 5? Ukiangalia head ya chapter 5 inasema aje hapo juu? Okay, na chapter what? Sorry, chapter 6. Chapter 6 head yake ilikuwa Jesus.
Jesus, the bread of life.
Exactly. Yesu ndiye mkate wa uzima. Bwana asifiwe. Number 6. Many of his followers heard this and said, this teaching is too hard. Who can accept it? What was the issue there? Walipokuwa wanasema hivyo, Kulikuwa na nini? Ndiposa waseme ya kwamba the teaching is too hard for them. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Issue ilikuwa ni nini? Hebu tusome 50, chapter 50, chapter 6 verse number 52. Rogoro tusomee. Chapter 6 verse number 52.
The Jews then disputed among themselves, saying, "How can this man give us his flesh to eat?"
Chapter 6 verse number 52.
The Jews then disputed among themselves, saying, "How this man give us his flesh to eat?"
Bwana asifiwe. Wakati Yesu aliwaambia yeye ndiye mkate wa uzima, mkate wa uzima, alafu akasema damu yake, yule ambaye hata kula mwili wake kama mkate na akunywe damu yake, hapo ndio kizungumkuti ilifanya nini? Iliingia. Bwana asifiwe. Na wakaanza kunogoneshana wakiuliza, unawezaje kula mwili wa mtu ama ukunywe damu yake? Kwa hivyo the issue was Jesus told them, whoever want to follow me must take my body and drink from my. Bwana asifiwe. Ya mwisho, Jesus asked the 12 disciples, would you want also to live? How did they answer? Walimrudishia aje? Verse number 68.
Do you also wish to go away? Simon Peter answered him, "Lord, to whom shall we go? You have the word of eternal life."
Kwa hivyo walimuuliza wataenda wapi? Bwana asifiwe. Na yule ambaye aliuliza swali hilo si mwingine ni nani? Simon Peter. Bwana asifiwe. Ukipewa mtihani kutokana na chapter 5, utapita hautapita? Bwana asifiwe. Sasa kuna mtihani niliambiwa niwapatie. Mtaifanya? Mtaifanya? Bwana asifiwe. Hapo hamtaki kujibu. Okay, hiyo ndio ilikuwa maswali ya chapter 5 na chapter 6 kidogo. Na tulikuwa tunajikumbusha ama tulikuwa tunafanya revision ya hiyo maswali, na najua kuna mahali wewe umeshika, si ndio? Hata kama hukufanya mtihani, kuna mahali umeelewa, si ndio? Sasa kutoka na tunamalizana saa ngapi? Saa 4. Imepita na dakika 4, lakini ni watu walichelewa kidogo. Si kwa sababu ya wakati, wacha tu tujikumbushe tu mambo matatu tu ama manne. Bwana asifiwe. Kulingana na vile tumesoma about fivefold ministry. Bwana asifiwe. Na tuliambiwa fivefold ministry inahusu akina nani? Tukiendelea. Number one. Number one.
Pastors,
Number two.
Evangelists,
Number three. Number four.
Teachers,
Number five.
Apostles.
Role ya pastor ni gani? Bwana asifiwe. Ati tumesema kuna pastor, Kuna prophet, kuna apostle, kuna teacher na kuna evangelist. Na nikauliza role ya pastor ni gani? Bwana asifiwe. Si tumesoma na mko na vitabu na mko na ruhusa ya kuangalia na hamtaki kujibu. Bwana asifiwe. Si mtihani tunafanya, tunauliza na tunakumbushana. Bwana asifiwe. Nimeuliza roles of pastors ni gani? Ama tuanze apostle? Ha? Si uongee na nguvu dada yangu. Aha. Number 2 mwingine uko, unajua lakini unaogopa kusema na nguvu. Tuwapigie makofi wao ambao wanajibu. Alafu naona unaniangalia nani, si useme moja. To supervise church. Okay, na ndio hiyo ya overseeing. Again, another one. Amen. Another one. Unajua kuna wenye wanaandika wakua. Kwa hivyo mngekuwa mnasema na nguvu ndio wasikie. Number 1, overseeing. Hebu turudie ndio wale ambao wanaandika waandike. Okay. Kwanza kwa sababu nilikuwa nakimbia sababu ya masaa, lakini Aaron ananiambia tuko na dakika kidogo. Wacha kwanza turudi pale mwanzo. Hata kama tumejikumbusha, tumeona kuna mchungaji, kuna evangelist, kuna apostle, kuna nani mwingine? Sorry. Kuna mwalimu na kuna prophet, nabii. Notes zangu nimeandika kama mahali tofauti tofauti. Okay, hebu kwanza tuangalie about apostle. Na apostle tukaona another name of apostle ilikuwa ni messenger, mtume. Bwana asifiwe. Na hiyo tukaweza kusoma katika Luka 6 mstari wa 13. Luka 6 mstari wa 13. Kwa sababu pengine hatuna wakati. Ama tusome. Nani amefika mahali pale? Luka 6 mstari wa 13.
And when it was that it was day, he called his disciples and chose from them 12, who names apostles.
Bwana asifiwe. Kulingana na Yesu aliwachagua wale wasaidizi wake, na mmoja wao na wenye alichagua ni apostles. Haya, tuingie katika duties za apostles. Number 1 is to witness about Jesus. Bwana asifiwe. Act 1:21 to 22. Bwana asifiwe. Witnessing about Jesus. Kasema tunaweza soma katika Mitume 1 kuanzia mstari wa 21 hadi mstari wa 22. Number 2 ni kuhubiri na kufunza neno la Mungu. Tunapata hiyo katika kitabu cha Matthew 28 mstari wa 19. Hebu tusomee hiyo. Matthew 28. Matthew 28 from verse number 28 and from verse number 19.
Bwana asifiwe. Unasikia wanatumwa waende wakahubiri Injili na wakabatize watu. Bwana asifiwe. Number 3 is to demonstrate the power and authority of God. Bwana asifiwe. Kuonyeshana nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Authority na Kiswahili ni nini? Wasomi? Eh? Mamlaka. Kwa hivyo walitumwa pia wakademonstrate. Si kudemonstrate ni kuonyeshana mamlaka na nguvu za Mungu. Number 4 is establishing building of churches. Establish building of churches. Kwa hivyo hao ndio wanatabua mahali ambapo makanisa inafunguliwa, na tunaweza pata hiyo katika kitabu cha Ephesians. Na Rogoro usome. Sijui kama hiyo mic inafanya vizuri. Ephesians 20, Ephesians 2:20. 20. Patie mic ingine ama uone kama imezima hiyo.
Ephesians 2:20. Build upon the foundation of apostles and prophets, Christ Jesus himself being the cornerstone.
Haya, tumesikia. Number 5, demonstrate Christ-like on earth. 1 Corinthians 11 verse number 1. Ati wanaonyeshana jinsi Yesu alivyo ulimwenguni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hizo ndizo duties za apostles. Kwa sababu pengine ya masaa, Aran, sitaki kupoteza wakati kwa sababu mchungaji wetu alituambia tujifunze kufanya ibada ambazo hatutairefusha sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama ni Bible study, alisema tutakuwa tukifanya only for 30 minutes morning devotion. Tafadhali wale ambao wanaongoza, na mkumbuke ilikuwa ni youth, na youth hamkufika. Bwana asifiwe.